Shalom, shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha katika wasaa huu wa kujifunza neno la Mungu. Ni kwa neema ya Mungu siku ya leo tumekutana. Kwa majina naitwa Veronica Hollela. Niko hapa kwa ajili ya kulitukuza jina la Mungu peke yake. Niko hapa kwa ajili ya kuliinua jina la Mungu peke yake. Haleluya. Ikiwa mara yako ya kwanza, ningeomba ukapate kusubscribe. Subscribe katika channel, bonyeza subscribe, kuna kitufe hapo kina rangi nyekundu hapo chini kimeandikwa subscribe, unakibonyeza unakuwa subscriber. Lakini pia unaweza ukabonyeza kitufe kime like, inaonyesha kidole gumba. Kwa hiyo unaweza pia ukabonyeza like. Unapobonyeza like inamaanisha kwamba video hii inaweza ikaonwa kwa haraka na watu. Kwa hiyo na wewe ukawa unaeneza neno la Mungu kwa namna hiyo na kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninakukaribisha sana siku ya leo. Mungu akubariki sana wewe ambaye umechukua wasaa huu na wakati huu. Lakini pia unaweza ukashare somo hili, ukashare pamoja na mtu mwingine. Ikiwa limekubariki basi share pamoja na mtu mwingine na yeye akafaidike kile ambacho wewe nafsi yako na roho yako imeshiba na imefaidika. Haleluya. Basi tuombe. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Siwezi peke yangu, Roho Mtakatifu. Mimi ninapungua, wewe ninaomba ukaonekanike, ukaseme na sisi, ukazungumze na sisi. Ninaomba kwa ajili ya yule ambaye anataka kuisikia sauti yako leo, ukazungumze na yeye katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye anataka kufunguliwa siku ya leo akafunguliwe. Haleluya. Hakuna mlima ambao ni mrefu sana ambao Mungu hawezi kuondoa. Hakuna jaribu ambalo liko kubwa sana kuliko uweza na nguvu ya Mungu. Ikiwa unamwamini Mungu aliye hai, umeyatoa maisha yako kwa Yesu Kristo, hawezi kukuacha hata katika hilo gumu ambalo unalipitia. Hawezi kukuacha hata katika hilo gumu unalopitia. Kila unachokipita ni cha muda mfupi, yani ni cha kitambo tu. Baada ya muda Mungu atakutoa kimasomaso. Baada ya muda utaona umeondoka katika hilo ambalo unalipitia sasa hivi. Kwa hiyo kila ambacho nakipitia, jua kabisa ni cha muda tu. Inachotakiwa kufanya na wewe ni kuto kuondoka katika uwepo wa Mungu. Usiondoke katika uwepo wa Mungu. Unapoendelea kukaa katika uwepo wa Mungu, ndipo Mungu anaendelea kuongeza silaha. Ikiwa kuna adui ambaye anakushambulia katika hilo unalopitia, ndipo silaha zinazidi kuongezeka na mpya zinazidi kuja. Ndivyo Mungu anazidi kukutetea na kukupigania. Ndivyo, kwa sababu umezidi kukaa katika uwepo wake, umejificha. Kuna wimbo unasema, nipo chini ya mwamba na mwamba juu yangu, kwamba umejificha kwake. Kwa hiyo unapokuwa umejificha kwake, unajifichaje kwa Mungu? Unajificha kwake kwa sababu uko katika uwepo wake, hujatoka kwa Mungu, bado unaendelea kumsifu yeye, bado unaendelea kuongea vizuri kuhusu Mungu wako, bado unaendelea kuinua jina lake, bado unaendelea kutumika na kumtumikia, bado unaendelea kuwaambia watu kwa habari, kwa kuhusiana na habari njema za Yesu Kristo. Haleluya. Mimi ninapokutia moyo, ninapozungumza na wewe kwa habari na neno la Mungu, haimaanishi mimi nimepita, haimaanishi mimi niko mahali fulani pazuri sana, lakini ninaendelea kulitukuza jina la Mungu kwa kadri Roho wa Mungu anavyonitumia, kwa kadri Mungu anavyoniambia sema hiki, mwambie hiki, ongea kwa habari ya hiki. Haleluya. Kwa hiyo huo mlima ambao unauona mbele yako, Mungu anaenda kuondoa. Haleluya. Ninasema hivyo kwa sababu nimeanza tu nikaona mlima. Kwa hiyo kile ambacho unaona kama ni kigumu kwako, Mungu anaenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kukutokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Pia nakumbushwa kipindi kile ambacho Musa aliambiwa na Mungu achukue fimbo aende akapige ule mlima, maji yakatoka. Hakuna mlima, nafikiri mlima unaufahamu. Mlima sio kwamba ni mto ambao labda umejifunika funga funga afu ndo ukawa mlima. Mlima ni ardhi. Ardhi imejifunga funga ikaja mpaka juu. Au wakati mwingine mlima unaweza ukawa ni mawe lakini nayo yamechanganyikana na ardhi. Kwa hiyo mlima hauwezi ukawa ni maji yamepanda juu.
Lakini fimbo ile aliyoshika Musa ilipiga ule mlima na maji yakatoka, na wana Israeli wakanywa yale maji kwa sababu walikuwa na kiu. Unaweza ukawa na kiu ya jambo fulani, unatamani kitu fulani kitendeke ili mambo yaende, unaona kama vile haviendi, yani unatamani jambo fulani litendeke. Yuko Musa atakayepiga mwamba na utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo la leo nimelipa title El, mkuu wa mbingu na nchi. El ni neno la Kiebrania ambalo lina maana ya Mungu. Kwa hiyo Mungu mkuu wa mbingu na nchi. Mungu ni mkuu wa mbingu na nchi, naye anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna majina ambayo ni ya Kiebrania na ni majina ya sifa, yaani ni majina ya kumsifu Mungu. Yaani sio kwamba kuna miungu mingi, ila Mungu ni mmoja, ila ana majina ya kumsifu, ya kumsifia yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwenye ile Zaburi 83:18, wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe Mungu peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Hizi ni sifa ambazo alikuwa anampa Mungu Daudi, kwamba wewe ndiye Mungu uliye juu na juu ya nchi yote. Kwa hiyo haya ni majina ya sifa ambayo unaweza kutumia wakati wa kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni majina ambayo yamewekwa kwa hapa, nimeandika Kiebrania. Kwa hiyo huwezi ukatoka ukaenda kuyakuta kwenye Biblia ya Kiswahili kama yalivyo. Haleluya. Jina la kwanza ni Yehova Adonai. Nimeshasikia sana watu wakisema Adonai, Mungu mwenye nguvu, Adonai mfalme, Adonai. Yaani wanasema Adonai afu wanataja na maana nyingine. Haleluya, vyote ni sawa tu. Lakini Jehova Adonai maana yake ni Mungu wa majeshi, Almighty, muweza yote, anayeweza yote, ambaye vyote ni vyake. Huyo ni Mungu wa majeshi ambaye Ibrahimu alimuita jina hilo katika Mwanzo 15:2, ambayo inasema Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami nenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Kwa hiyo Bwana Ibrahimu alimuacknowledge Mungu kama ni Mungu Almighty, muweza yote katika yote, ambaye ameumba mbingu na nchi, na akamtoa nje akamuonyesha kwenye ule ni mstari wa 8, kwanza ule mstari wa 7, akamwambia mimi ni Bwana nikuletaye kutoka Uru wa Kalidayo nikupe hii nchi ili urithi. Lakini kabla ya hapo alimuonyesha nyota za mbingu na akamwambia hivi ndivyo watoto wako watakavyokuwa, na atakaye kurithi atakuwa ni mtoto katika viuno vyako. Bwana Yesu asifiwe. Unaliamini neno la Mungu? Unaamini Mungu kile alichokuambia? Kwamba Mungu anakuambia kitu ambacho wewe mwenyewe ukiangalia kwa mazingira ya kawaida ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Ni Mungu anayefanya miujiza. Ataitwaje kuwa Mungu kama hatafanya miujiza? Ataitwaje Mungu kama hatutaona yale yaliyo juu ya fahamu zetu? Lakini hayo yaliyo juu ya fahamu zetu yanatendeka kwa jina la Yesu katika utakatifu na katika kumtukuza Mungu. Ndio tunajua kwamba yuko Mungu aitwaye Mungu. Kwa hiyo miujiza, kuna watu huwa wanapinga miujiza, lakini miujiza ni sifa ya Mungu. Miujiza na matendo ya miujiza ni sifa ya Mungu. Lazima aonekane yeye ni Mungu awezaye yote pale unapotendeka muujiza. Na huo muujiza unatendeka kwa jina la Yesu. Na baada ya huo muujiza kutendeka, anayetukuzwa ni Mungu. Na baada ya huo utukufu kumjia Mungu, Mungu anajizolea roho na kujivunia roho za watu. Na katika kuvuna huko roho za watu, utakatifu ndio unaotiliwa mkazo baada ya ule muujiza. Na huo ni muujiza wa Mungu.
Haleluya. Ndio kuna kitu kinaitwa magicians, ni mazingaombwe. Yaani kwamba shetani naye yupo pia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anaweza akafanya mambo ambayo hayapo katika kibinadamu. Tunaelewa kabisa. Yanaweza yakafanyika ambayo hayako katika kibinadamu. Lakini utofauti wa haya mazingaombwe na huu muujiza ni kwamba kwa kuangalia haraka haraka, sio mpaka kwenda kutafuta mtu ukaangalie matokeo, kuangalia haraka haraka, limetajwa jina la Yesu moja. Sawa, limetajwa jina la Yesu, muujiza ukatokea. Mbili, baada ya muujiza kutokea, ni nini kimefuata? Kimefuata nini? Maana lengo la Injili, maana miujiza ilitendeka kipindi cha Injili, na hata walipokuwa mitume walipokuwa wanaendelea kuspread the gospel, kuendelea kuieneza Injili, ilitokea miujiza. Na lengo la Injili ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo baada ya muujiza kuja, kuna watu wamekuja kwa Yesu. Kuna watu wameokolewa nafsi. Baada ya huo muujiza, kuna watu wamejitafakari kwamba wao ni wadhambi, wanatakiwa kutubu. Kuna toba. Kuna hali ya mtu kusema kuanzia sasa nitaishi katika utakatifu baada ya ule muujiza. Haleluya. Lakini baada ya huo muujiza kutokea, maana Mungu anafanya matendo ya miujiza, inamaanisha anamrudisha mtu kama amefanya uponyaji katika mwili wa mtu, anarudishwa mtu katika ile hali ya kabla ya kile kitu, aidha ni ugonjwa au ulemavu haujatokea. Kwa hiyo ikiwa mtu alipinda mkono, ukitokea muujiza ukanyooka mkono, haurudi kupinda tena. Huo ndio muujiza wa Mungu. Ikitokea macho ya mtu kaenda kuponywa, alikuwa kipofu, akaona, harudi tena kuwa kipofu. Na huo ndio muujiza wa Mungu. Hatujaona katika Biblia Bwana Yesu akimponya mtu alafu baadaye akamwambia ulitakiwa kutunza muujiza. Haleluya. Hakuna sehemu ambayo alienda akajitetea akamwambia wewe tunza huo muujiza. Hapana. Baada ya muujiza kutendeka, alisema nenda kajionyeshe. Inamaanisha nenda kashuhudie, nenda katangaze, nenda kaseme. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kashukuru, nenda katoe matoleo, nenda katoe sadaka. Yaani ni vitu ambavyo Mungu alikuwa akisema baada ya ule muujiza kutokea. Haleluya. Kwa hiyo muujiza wa Mungu unapotokea, mwana akikuweka huru, amekuweka huru kweli kweli. Kwa hiyo muujiza, kutolewa pepo sio muujiza. Naona hapo labda nieleweke, kutolewa pepo sio muujiza. Yaani muujiza ni kitu, yani si niseme muujiza ni kitu ambacho wote tunajua, tunaelewa maana ya muujiza. Kwa hiyo ni God Almighty, ni Mungu mweza yote ambaye anaweza kufanya yote kwa sababu yeye ndio aliyeumba. Ameumba mbingu, ameumba na nchi. Na yeye ndio ambaye anaweza kufanya yale yasiyowezekana. Yaani ni Mungu anayeweza kufanya yasiyowezekana, na akifanya lisilowezekanika halirudi tena kuwa lisilowezekanika, linaendelea kuwa hivyo hivyo, kwamba God's power is permanent, na nguvu ya Mungu ni permanent, it's not temporary. Kitu ambacho kiko temporary ni labda nimeenda kuchukua dawa, nimekunywa, nikapona, lakini katika kupona kwa sababu ya zile dawa kikatokea kitu kingine tu kikanisababisha nikafanya nini, nikarudi katika hali yangu ya ugonjwa. Lakini Mungu akikuweka huru na akakuponya, amekuweka huru kweli kweli. Ila kuna situations, Kuna situation mfano katika uponyaji.
Kuna watu huwa wanapata magonjwa hasa hasa kwenye maradhi na kwenye magonjwa. Magonjwa huwa yanatujia kwa sababu mbalimbali. Mtu anaweza akapata ugonjwa kwa sababu ya namna yake anayokula na nini, na Mungu akafanya muujiza akasababisha apone, na akasema sasa hivi hata nikila kile nilichokuwa nakula zamani, ugonjwa wangu haufanya nini, sisikii hali nilikuwa naisikia, kwa hiyo ugonjwa wangu umeondoka. Lakini kile kisababishi kile cha ule ugonjwa ambacho sio nguvu ya giza, ila kile kisababishi kile ambacho ulisababisha ugonjwa ule uingie, akiendelea nacho anaweza tena akaharibu system ya mwili wake. Umenielewa? Akaharibu system ya mwili wake akapata magonjwa. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana kuna kuutunza sasa ule uponyaji wako. Yaani utunze uponyaji nikimaanisha kwamba inategemea ulikuwa unaumwa nini. Inategemea sasa wewe Mungu kakuponya kutoka HIV, afu utoke uende ukalale na mtu mwenye HIV, ufikirie kwamba wewe utakuwa immune kwa sababu umeponywa kwa jina la Yesu. Utaupata tena kwa sababu wewe ulikuwa hauna nini? Maarifa. Na sio maarifa tu, ulienda kurudi tena kwenye dhambi. Lakini inaweza isiwe dhambi, ikawa ni mtu ambaye labda ni mume wako ndani, sasa wafanyaje? Kwa hiyo hapo ni nini? Maarifa. Ukuwa na maarifa ya namna ya kujikinga. Haleluya. Tunaangalia jina lingine la Yesu ambalo ni Jehova El Shaddai. Jehova El Shaddai ni Mungu mwenye enzi, ambayo hiyo tunaiona kwenye Mwanzo 17:1. Neno la Mungu linasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana alimtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema mimi ni Mungu mwenyezi. Alijitambulisha kwamba mimi ni Mungu mwenyezi. Mwenyezi maana ni Almighty, ninaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo maana ya El Shaddai. Nalipenda sana neno El Shaddai. Ninapenda sana ili jina El Shaddai. Kila mahali niko tu El Shaddai, El Shaddai. Ni Mungu mwenye enzi, mwenyezi, anayejua yote, aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba kila kilichopo, kinachoonekana na kisichoonekana. Kwa hiyo Jehova Adonai ni Bwana wa majeshi. Jehova Adonai ni Bwana wa majeshi. Jehova El Shaddai ni Mungu mwenye enzi. Haleluya. Hiyo pia tunaiona kwenye okay. Tuende kwenye jina lingine ambayo ni Jehova. Tumeanza na El Shaddai, sasa hivi tutakuja Elohim. Haleluya. Elohim. Labda sijui ni litamke linaandikwaje, linaandikwa L O H A A N U. Bwana Mungu wetu. Ndio maana hiyo ya Elohim, Bwana Mungu wetu. Hiyo tunaweza kuipata kwenye ile Zaburi ya 99. Zaburi ya 99. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari ule wa 5. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yako. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo hapo ni mtukuzeni Elohim. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo ukisikia Elohim ni Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo unapomsifu Mungu unaweza kusema Mungu mwenye Mungu mkuu, Mungu Bwana wa majeshi, Mungu mwenye enzi, Mungu Bwana wetu. Haleluya. Kuna jina jingine ambalo ni Jehova El Gibbor. Hii ni Mungu mwenye nguvu. Tunaiona hii kwenye Isaya 9:6.
Isaya 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenye nguvu, Jehova El Gibor. Kwa hiyo huyu kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, nani? Emmanuel, Mungu pamoja na sisi, Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ni El Gibor, Mungu mwenye nguvu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake. Kwanza atakuwa ni Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Bwana Yesu asifiwe, ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Najua kuna watu wengine wanaanza kuchanganyikiwa wakiona sasa Yesu Kristo ni mwana, Yesu Kristo ni Baba, Yesu Kristo ni Jehova, Yesu Kristo ni mfalme, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Alafu hapo Yesu Kristo ni mwana wa Daudi. Usije ukachanganyikiwa sana. Ukikaa katika roho utaelewa kwamba Mungu ni mmoja ambaye yeye amejitambulisha kama wewe ambaye uko mmoja tu, lakini wewe hapo mwenyewe ni nafsi, wewe pia ni roho, wewe pia ni mwili, lakini ni wewe peke yako mmoja. Kwa hiyo Mungu na yeye amejigawa, yuko katika utendaji kazi wake kama Mwana, Baba, Roho Mtakatifu, lakini ni Mungu huyo huyo mmoja, ni Mungu mmoja ambaye yuko katika utendaji kazi wake katika hilo, yani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema wako watatu wanaoshuhudia duniani, lakini na wako watatu wanaoshuhudia mbinguni ambao ni Baba, Mwana na Roho. Pia inasema ni Baba, Neno na Roho. Kwa hiyo Neno pale nasimama ni mwana wa Mungu, na tukienda kwenye ile Yohana, Neno ni Yesu Kristo. Pale Yohana inayosema hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo Neno huyo huyo alikuwa kwa Mungu na Neno huyo huyo alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kama kusema Vero alikuwa Vero na alikuwa kwa Vero. Sijui kama hapo utakuwa umenipata. Haleluya. Kwa hiyo El Gibor nasema ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo unaweza ukalisifu jina la Mungu kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Nguvu manake ni power, authority. Mungu mwenye nguvu. Sasa nguvu iliyoko ndani ya Mungu ni nguvu ya kiroho, nguvu inayoweza kufanya mambo na kufanya mageuzi na kufanya miujiza na kufanya, kwa binadamu tunaita miujiza, lakini kimungu ni yale ambayo hayawezekaniki kwa binadamu, Mungu yeye anaenda kuyafanya. Kwa hiyo ni Mungu mwenye nguvu, ile nguvu ambayo ilimfufua Yesu kutoka katika kaburi, ile ni nguvu ya Mungu, nguvu ile ya ufufuo ndio nguvu inayoongelewa hapa, ni nguvu ya Mungu, nguvu ambayo inaweza, nguvu inaweza kutoa kutoka katika mauti kwenda katika uzima. Bwana Yesu asifiwe. Neno lingine ni Jehova El Olam. Hii maana yake ni Mungu wa milele. Kwa hiyo hilo ni jina jingine, El Olam, Mungu wa milele. Tuanzie Mwanzo 21. Tuangalie Mwanzo 21:23. Mwanzo 21:23, neno la Mungu linasema, basi sasa uniapie kwa Mungu ya kuwa hutanitenda hila, wala mwanangu wala mjukuu wangu, lakini kwa kadri ya fadhili niliyokutendea utanitendea mimi na nchi hii ambayo umetembea ndani yake. Mungu wa milele, Mwanzo 21:23. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kwenye Zaburi ya 90 mstari wa kwanza. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo El Olam ni Mungu wa milele, au tuseme Mungu wa enzi, sio mwenyezi, wa enzi.
wa kizazi mpaka kizazi. Kwa hiyo huyo ni Mungu wa enzi. Kwa hiyo unaweza ukamsifu Mungu na kusema wewe ni Bwana Mungu wa enzi, mzee wa siku. Haleluya, haleluya. Everlasting Father. Everlasting Father. Tukirudi tena kwenye ile Isaya kwenye ile Isaya 9. Tukirudi kwenye ile Isaya 9:6, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Umeona eh? Kwa hiyo ndio huyo huyo sifa ya Mungu ambayo ni Baba wa milele. Kwa hiyo hapo amemtaja El Gibor, El Olam, yote imetajwa. Kwa hiyo El Olam ni Mungu wa milele, Mungu mwenye enzi ambaye yupo mwenye enzi, yuko enzi na enzi, ndio tunasema naye ameketi katika kile kiti cha enzi. Aliyeko, aliyekuwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina jingine ni Jehova El Oheka, O H A E K A, Oheka, O H E E K A, Bwana Mungu wako. Haleluya. Hii inamaanisha Bwana Mungu wako. Tuangalie kitabu cha Kutoka 20 kuanzia ule mstari wa pili. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo hapa Mungu anajitambulisha kwamba mimi ndiye Bwana Mungu wako. Yaani wewe huna Mungu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukamsifu Mungu na kusema kwamba wewe ni Bwana Mungu wangu, mimi sina mwingine. Kuna wimbo unasema mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo ni wewe tu, sina tegemeo jingine ila ni wewe tu Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu El Oheka, yani Mungu Bwana Mungu wako, ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo hiyo Oheka ni Kiebrania, maana yake ni Bwana Mungu wako. Kwa hiyo ndiye Mungu wako, hauna Mungu mwingine, ndiye uliye naye ni Mungu mmoja tu. Haleluya. Hauna miungu mingine. Hauna, ukisema Mungu, Mungu ni kitu chochote kile ambacho unakitegemea kikusaidie. Sio kama unanielewa. Ni jambo, ni mtu unayemtegemea akusaidie. Kwa hiyo msaada wako kwa sababu unatoka kwa Mungu pekee. Kwa hiyo ndiye pekee Mungu wako. Huna msaada mwingine. Unapotoka na kwenda kwa waganga wa kienyeji, hao ndio miungu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoka kwenda kwa waganga wa kienyeji kuwasaidia kwa habari ya situation yako ambayo imekuwa ngumu sana katika kiroho, wanafanyika kuwa miungu. Kwa hiyo chochote kile ambacho unakiabudu katika roho kinafanyika kuwa Mungu wako. Sisemi kitu unachokitegemea katika mwili, unakitegemea kikusaidie mwilini, lakini unakitegemea kama roho, kwa sababu kiko juu ya fahamu yako kwa upande wako wewe unavyoona. Kwa hiyo unapoenda kuabudu, umechonga kinyago, umechonga sanamu, alafu unaliabudu. Hilo linafanyika kuwa Mungu wako kwa sababu unalitegemea kwamba litakujibu, litakupatia vitu. Kwa hiyo umelitegemea na hilo linakuwa ni Mungu wako. Mungu anasema usinifanyie kitu chochote kinachofanana na mimi. Unapoenda kuchonga, unampa Makonde akuchongee kinyago, alafu unakiita Yesu, alafu unakiweka pale, unakiabudu, Wewe unaabudu miungu mingine, kwa sababu hicho hicho kinyago huyo huyo uliyempa akuchongea anaweza akaingiza roho chafu katika hiko kinyago. Sasa sijui kama naeleweka. Yaani unaweza ukaingiziwa pepo kwenye huo mdoli ambao umeuweka chumbani kwako, wakakuwekea, wakakuingizia pepo, na wewe ukaanza kusema he, Mungu kweli, kila nikienda pale kwenye nani, kwenye sanamu ya fulani ya Bikira Maria, nikienda kwenye ile sanamu ya Yesu, nikifika pale naona kuna kitu kinatokea. Lakini ni ili wewe uendelee kufungwa katika kile kifungo cha kuabudu miungu mingine. Mungu yuko katika roho na wote wamwabuduo iwapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hatumwabudu Mungu kwa mifanano, kwamba anafanana na feni, kwa hiyo naabudu feni. Anafanana na mlima, kwa hiyo naenda kuabudu mlima. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema okay, neno la Mungu limesema kwa habari ya mafuta. Roho ni mafuta yanayomiminika, yanayotiririka. Basi unachukua mafuta ya mzeituni, unaanza kusema mafuta haya yana nguvu sana. Kilicho na nguvu sio mafuta. Kilicho na nguvu ni Roho Mtakatifu. Ila yule ambaye unaona amereact kwenye yale mafuta ni kwa sababu imani yake imeongezeka. Kaona yale mafuta yametiririshwa juu yake, imani yake ikaongezeka. Haleluya. Kwa hiyo aliyetenda bado anabaki kuwa ni Roho Mtakatifu na sio mafuta. Aliyetenda linabaki kuwa ni jina la Yesu na sio mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yalitumika kama anointing, kuwa anoint wafalme. Kuwa anoint inamaanisha ni kwamba sasa tuna seal the deal, kwamba huyu sasa ni officially mfalme. Kwa hiyo hata wanapokuwa watu wanakuwa ordained kama wachungaji, na wao wanaweza wakamiminiwa mafuta kwamba tuna seal the deal. Lakini haimaanishi kama hakuna mafuta yule mtu hawezi akapokea nini? Nguvu ya Mungu. Ila tu tuna seal the deal. Yani tunagonga muhuri kwamba nao huyu ndiye mchungaji. Tunagonga muhuri kwamba nao huyu ndiye mzee wa kanisa. Tunagonga muhuri kwamba nao huyu ndio ana belong kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo okay. Na ninaomba nitoke hapo. Lakini tunatakiwa kumsifu Mungu pekee na sio miungu mingine. Haleluya. Mungu amenitoa kabisa hapo. Twende kwenye Jehova El Elyon. Jehova El Elyon maana yake Mungu aliye juu sana. Tunaiona hiyo katika Mwanzo 14:18. Mwanzo 14:18, neno la Mungu linasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwa hiyo hiyo ndo maana nyingine ya El Elyon, Mungu aliye juu sana. El Elyon, Mungu aliye juu sana. Kwa hiyo unaweza kumsifu Mungu kama Mungu aliye juu sana. Mungu aliye juu sana inamaanisha Mungu ambaye yuko juu ya vyote, yaani yeye ndio anayeanza katika vyote. Yaani aliye juu sana, sio kwamba ndio yuko kule juu juu, yani kwa juu ya kwako ile ila aliye juu sana, yani kwenye mambo yote yeye ndio wa kwanza, ndiye Alfa, hakuna mwingine aliye juu ya Mungu. Kwa hiyo unamsifu Mungu ya kwamba yeye Mungu yuko juu sana. Rabashakatai. Haleluya. Jina lingine la Mungu ni Jehova Elohim. Maana yake ni muumbaji wa milele. Hiyo tunaiona kwenye Mwanzo 1:1.
Huyo ndiye ni Mungu muumbaji, Jehova Elohim. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo yeye ni Elohim, ndio ambaye ameumba mbingu pamoja na nchi. Tunaona jina jingine ni Jehova Sabaoth. Jehova Sabaoth au Yahweh Sabaoth, ambaye ni Bwana wa majeshi. Samueli wa kwanza 1, ya kwanza 1:3. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Ofni na Finehasi mkuu makuhani wa Bwana wa aliyekuwako huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa majeshi. Majeshi gani? Majeshi ya mbinguni. The Lord God of hosts. Mungu Bwana wa majeshi. Kumbuka na mbinguni kuna majeshi, kwa sababu tunasema ziko vita za kimwili, ziko vita za kiroho. Kwa hiyo katika vita za kiroho pia kuna huyu Bwana wa majeshi. Unapojiona unapita katika vita, muite Bwana wa majeshi. Muite Bwana wa majeshi. Sema, Bwana wa majeshi, Mungu wa vita, ninakuita katika vita hii. Ninakukaribisha katika vita hii. Bwana wa majeshi, onyesha silaha zako zile ambazo hazijatumika bado. Hey. Haleluya. Unajua silaha ambazo hazijatumika bado ni zile ambazo ziko very sharp. Silaha ambazo hazijatumika bado, we Bwana, silaha ambazo ziko katika siri, zile silaha Mungu ndio ukapate kuzinua, Mungu Baba wa majeshi, katika vita hii ambayo ninapitia. Maombi mazuri na magumu sana. Katika vita hii ambayo ninapitia, hawa watu wa Misri, hawa watu ambao wananifanyia vita, Bwana Mungu wa majeshi, inuka. Inuka katika vita hii uonekane. Simama, mimi nimekukabidhi vita hii. Kwa maana wewe umesema ni adui wa maadui zangu, nimekukabidhi vita hii. Pigana kwa ajili yangu, nitetee na unishindie. Maana neno lake linasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Yaani mtanyamaza kimya inamaanisha kwamba yani akisha kupigania ushindi unao. There's no way ukaanza kucomplain tena, maana ushindi unao. Kwa hiyo huyo ndio Bwana wa mbingu na nchi, huyo ndio Bwana wa majeshi, Mungu wa miungu, Bwana wa majeshi atakaye kupigania. Mwambie Mungu, Bwana wa majeshi, jitokeze katika vita hii ambayo ninaipitia. Usibebe vita. Ukibeba vita unaanza kubeba machungu katika moyo wako na unafungua mlango wa adui. Kwa hiyo unakuta upati ushindi, lakini mpe Mungu na mkabidhi Mungu vita yako, yeye akushindie, yeye akupiganie. Alafu wewe nyamaza kimya, tulia. Wewe endelea kumshukuru Mungu na kuendelea kusema, Mungu, nimekupa hii vita. Zipo silaha nyingi sana za Mungu ambazo tunazijua na nyingine zipo za Mungu, zipo na zinaendelea kuwepo nyingi. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu neno la Mungu sio kwamba ni neno la past alafu likaishia past. Neno la Mungu ni neno linaloendelea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna jina jingine ni Yahweh Yehova Sikem, Jehova Sikem. Huyu ni Bwana ni haki yetu. Haleluya. Tunaona katika Yeremia 23. Tuangalie, tufungue Yeremia 23, 23:6. Neno la Mungu linasema Yeremia 23:6, katika siku zake Yuda akaokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Bwana ni haki yetu. Tukianza na ule wa 5, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipusha Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki, naye Atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Bwana ndiye haki yetu. Bwana ndiye utakatifu wetu. Haleluya. Kwa hiyo una haki yoyote unasema mimi nina haki katika mbingu, mimi nina haki kama mwana wa Mungu. Kama nina haki katika mwana wa Mungu na Bwana ndiye haki yangu, nitaipata haki kama mwana wa Mungu. Sitakula makombo. Kumbuka kuna kipindi kuna mwanamke alikuja kwa Yesu akamwambia, Bwana Yesu, ninaomba na watoto zangu wawili. Alikuwa na ujasiri. Nina watoto zangu wawili, mimi naomba hawa watoto zangu wakae, yani special seat kule mbinguni, wakae kwenye special seat. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale ambao Bwana Yesu alifika kuna mama mwingine Mungu akamjibu akamwambia, siwezi nikawapa mbwa chakula cha wana. Nikawapa mbwa chakula cha wana. Akasema kwamba okay, lakini hata mbwa wanakula makombo ya mabwana zao yanapoanguka. Kwa hiyo nisaidie tu hao watoto wangu wapate kile ambacho wanapata wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapate tu kile ambacho wanapata wana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine unawekwa katika hiyo hali, wewe ni mwana wa Mungu, lakini unawekwa hali ya kuchukua vya chini ya meza. Unawekwa hali ya kuchukua makombo wanayoangusha watu wengine. Kwa nini? Na wakati wewe ni mwana wa Mungu, nenda kwa Mungu kamwambie, Bwana, mimi wewe ni Mungu ambaye ni haki yangu, ninahitaji nipate vitu kama mwana. Sitaki nipate kama mtu wa makombo. Yaani wewe unaona wenzako kanisani jinsi wanavyopata, wanashuhudia experience na ya Roho Mtakatifu, jinsi wanavyo experience Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo hata wakisoma neno wanalielewa, jinsi ambavyo wanatafakari neno la Mungu na kulielewa. Yaani unaona jinsi wanavyo, yaani unaona mambo ambayo unasema mimi haya yatanitokea lini? Lini nitasema nimemsikia Mungu? Lini nitasema hiki? Lini nitasema hivyo vyote ni haki yako. Lini nitasema nimeenda kwa Mungu kuomba nikaisikia sauti ya Bwana? Nimeenda kuomba hivyo vyote ni haki yako ambavyo unatakiwa kuvipata wewe kama mwana wa Mungu, na sio wewe sio wa kuchukua makombo. Sio kuokota makombo kama mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa na hao wanaokota makombo, kama yule mama aliyesema mbona hata hao mbwa nao huwa wanaokota makombo ama wanazao, kwamba wanao huwa wanapata hata kama sio wana. Lakini wewe ni mwana sasa. Wewe umefanyika kuwa mwana. Kwa hiyo una haki yote ya kukaa mezani na kula, kupata baraka zile ambazo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Ziwe ni baraka za rohoni, ziwe ni baraka za mwilini, ni haki yako kuzipata. Kwamba Bwana, nina haki ya kupata baraka za mwilini, siwezi kuwa mtu mwenye need. Yaani mwenye need ni ule uhitaji. Yaani uhitaji, yani ni kwamba hata chakula, kuna vitu vitatu ambavyo vya muhimu sana: upate chakula, upate malazi, upate makazi. Malazi, yani malazi ni sehemu ya kulala. Ni haki yako ule, ulale vizuri, uamke katika hali ya usalama na ulinzi. Lakini wewe huna kula huli, usingizi wa mang'amng'amu, ulinzi huna, maana unatishiwa kila siku, ukiamka kuna message za watu wanakudai. Mwambie Mungu, ninataka haki yangu, kwa sababu mimi natakiwa nipate baraka, niishi katika amani, niishi katika furaha, niishi katika utulivu, niishi katika furaha. Yaani sijala kwa sababu nimefunga, sio sijala kwa sababu sina chakula ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haki yako unasema mimi nina haki yangu. Yaani wewe unakula vya chini, kwamba kuna watu wamepewa, kwa hiyo sasa wanavyo nani wewe ndio unakula. Hapana. Mwambie Mungu, nina haki, wewe ni Bwana Mungu wa haki, ninahitaji nipate hiyo haki yangu. Haleluya. Nije jina la mwisho, alafu tutaendelea tena somo hili.
ambayo ni Yawe Rafa, ni Mungu ni kuponyaye. Maana yake Mungu ni kuponyaye. Mwanzo 15:26. Mwanzo samahani, ni Kutoka 15:26. Neno la Mungu linasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu akuponyaye, na Bwana anayekuponya kama utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Kuisikiliza kwa bidii sauti ya Mungu wako ni pamoja na kulisikiliza neno lake, kusoma neno lake, Lakini pia kutega sikio usikie maagizo yake, Mungu anasema nini, kushika amri zake. Amri zake ziko katika neno lake ambalo ukisoma Agano la Kale nenda na pia kwenye Agano Jipya, kwa sababu Yesu amesema nimekuja kuitimiza nini? Torati. Kwa hiyo usome Agano la Kale, soma na Agano Jipya. Kwa hiyo Biblia yote imekamata amri za Mungu. Kwa hiyo unaposhika amri za Mungu, unapolisoma neno lake, unapomtafuta sana Mungu, anasema sitatia maradhi niliyowapa wa Misri, yani maradhi niliyowapa maadui zako, kwa sababu mimi ni Bwana. Mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye. Kwa hiyo leo hii mwambie Mungu, wewe ni Bwana Mungu uniponyaye. Wewe ni Jehova Rafa. Umetuma neno lako ili mimi nije kupona. Umemtuma Bwana Yesu nije kupona. Yeye aligongomelewa pale msalabani, damu zilitoka kwa ajili ya mimi kupata ukombozi, kwa ajili ya mimi kupata uponyaji. Kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona, kwa sababu wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Mungu uniponyaye, na umeahidi ya kwamba ninapozishika amri zako, wewe utakuwa Bwana mponyaji kwangu. Na mimi ninakuita leo uwe Bwana mponyaji kwangu. Ninaomba haya maradhi yaniondoke, ugonjwa huu uniondoke. Mungu atakutafutia namna ya kuondoa ugonjwa wako, kwa sababu nasema hivi, kuna mtu unaweza ukawa unaumwa, unaumwa hujui unaumwa nini, unahisi umelogwa, lakini ugonjwa wako ni wewe kutulia tu, kupumzika tu basi, yani utapona. Yani Mungu anakujia anasema mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye, alafu unamwambia Mungu ninaomba uniponye. Unashangaa Mungu anaita mtu tu, anamleta tu mtu, anamwambia he Vero, unaonaje tukienda sehemu fulani? Anaenda anakupeleka sehemu fulani, mnakaa mnakula pale kuku, mnakula chips, sehemu ambayo imekaa imejaa ina AC, umekula chips pale, mmekula kuku, unaona mmepiga pale story. Anasema katika story zako unaeleza matatizo yako na nini. Anasema lakini mimi nina viela kidogo hapa, ngoja nikupatie hizi 300,000. Yani 300,000 zimemaliza yale madeni, yani 300,000 zimekupa na chakula, ule ugonjwa wako wote unaondoka. Na huyo ndio Bwana akuponyaye. Sababu watu wengi wanafikiri Bwana akuponyaye ni ile utakuja muujiza, utarudi tena, kwa sababu ugonjwa wako wewe ilikuwa umalize madeni alafu upate hali fulani ya kutulia. Ugonjwa wako umefanya nini? Umeisha. Wakati mwingine unaanza kumwomba Bwana Mungu, wewe ni Mungu ponyaji, naomba uniponye. Mungu anakupeleka, unapita mahali, umeenda pale Mlimani City, unaona kuna kile kiti cha kufanya yale massage, kile kiti kiko pale. Anashangaa umesimama, unaulizia hivi hapa mnafanyaga vipi? Wanakuambia hiki hapa kina nani hivi kinakufinya finya hivi mgongo na nini na nini, ni shilingi ngapi? Naomba basi mniwekee. Unaenda pale unakaa, kinakutikisa tikisa, kinakutikisa tikisa, kinakutikisa tikisa, unapata usingizi, unatoka. Ukishatoka unajisahau kwamba Yale maumivu uliyokuwa unayasikia yameondoka. Alafu unasahau kama ni Mungu amekuponya. Wakati wowote ukishamuomba Mungu, ninaomba uniponye, ukiona umepona ugonjwa wako, lazima umshukuru Mungu. Yani anza na Mungu, usianze na kile ambacho kimesababisha wewe. Yani anza na Mungu, kwa sababu anasema yeye ni Jehova, ndiye mwanzo, ndiye msababishaji. Kwa hiyo anasababisha uponyaji wako. Umekuja kwa namna gani, lakini yeye ndiye Mungu aliyesababisha uponyaji wako. Kwa hiyo Mungu amesababisha uponyaji wako, anaweza akakupeleka tu hospitali. Kuna mtu mmoja nilishawahi kumsikia alitoa ushuhuda kwamba kuna dada mmoja alikuwa anaumwa na anamwamini Mungu kwa habari ya uponyaji. Kwa hiyo yani anaumwa, yuko kitandani hoi, lakini anawaambia watu siendi hospitali, mimi Mungu ataniponya, siendi hospitali. Yani alitokea mtu mmoja mkorofi. Unajua kuna wale watu ambao sasa ni wao ndio ambao huwezi ukawaongelesha chochote. Akisema amesema, lakini alitokea mkorofi, walimbeba yule mtu, peleka kwenye gari, vuu hospitali. Kafika hospitali, kawekewa drip, kafanywa nini, the next day amepona. Nani kamponya? Huyo huyo Mungu kwa namna yake. Lakini kuna magonjwa ambayo Mungu anaona kwamba ni yale magonjwa ya hospitali, hutapona, nikikupeleka ukale nini wala nikikufanya nini hutapona. Kuna magonjwa ambayo ni nguvu za giza. Yaani hapo huhitaji sindano, hakuna sindano itakayofanya kazi wala kidonge, bali ni jina la Yesu. Likitajwa hilo pepo la maradhi linaondoka. Likiondoka wewe umepona. Na kuna wakati sio pepo, sio nini, ila ni ugonjwa ambao hautasikia chochote, bali Mungu aingilie kati. Kwa hiyo unakuja muujiza wa Mungu, ndipo pale unapona, unasema Mungu wa miujiza, Mungu ni Jehova Rafa, ameniponya. Kwa hiyo wakati wote ambao unajua umepona, lakini ulimuomba Mungu akuponye na ukaombewa kwa habari ya uponyaji, na baada ya pale uponyaji, wakati mwingine unaweza kumuomba Mungu kwa habari ya uponyaji, baada ya pale ukapitia mahali ukanywa tu juisi nzito ya embe. Umekunywa juisi nzito ya embe, umemaliza, umefika nyumbani, wewe ni mzima, umeingia chooni, umetoa uchafu, umepona. Usianze kuisifu juisi ya embe, umsifu Mungu mponyaji. Unaweza ukaenda mahali ukapewa supplements, hizi vitamin au hizi supplement ambazo ukitumia ni vyakula ambavyo vimewekwa kama supplement. Umevitumia, umekula, baada ya kuvitumia zile supplement umepona. Usirudi kuzipa sifa supplement. Waache watu wa duniani wafanye hivyo, lakini sio wewe. Usiende kuzipa zile sifa kwamba hii ndio iliyoniponya, hii ndio iliyonisaidia. Anza na Mungu. Mungu ameniponya, akanipa maarifa ya kwenda kuchukua hizi zikanisaidia. Lakini Mungu ndiye mwanzo wa yote. Bila yeye hata hiyo hela nisingepata. Bila yeye hata hiyo akili nisingepata. Bila yeye hata kwenda kuchukua, kwa sababu wakati mwingine sasa, unajua shetani pia anaweza akakukosesha hela pia kwa ajili ya huo uponyaji wako, kwamba uponyaji wako katika sehemu fulani kupata kitu fulani, lakini unakosa hela. Kwa hiyo Mungu akikupa hata hiyo hela lazima umshukuru. Kwa hiyo Mungu ni source. Kama wewe uliomba kwa jambo lolote lile, uliomba Mungu alafu ukafanikiwa, sio usisubiri kwamba eti nafanikiwa kwa sababu nataka nikikaa kwenye kanisani naamka kwenye kiti ndio najua ni Mungu kafanya. Hapana. Utakapopona, utakapofunguliwa, utakapofanikiwa, wa kwanza kumshukuru na sifa zote zirudi kwa nani? Kwa Mungu. Na sio kwa kitu wala sio kwa mwanadamu wala sio kwa Vero, kwamba Vero ameniombea nimepona namshukuru sana. Utarudi kunipa ushuhuda mimi kunitia moyo, kwa sababu na mimi ni binadamu natumika, nataka nione, je, ninavyotumika kuna chochote kinachotokea?
au ninapoteza muda wangu, au siko sahihi kwenye hiki ninachokifanya. Kwa hiyo unaponipa ushuhuda wako, unanipa confirmation kwamba nilichokifanya ni sahihi na ninachokifanya ni sahihi, na unanipa nguvu ya kumtafuta Mungu zaidi ili nifanye zaidi. Kwa hiyo unazidi kueneza kile ambacho ile karama Mungu alionipa inaendelea kufanya kazi zaidi kwa sababu ya ule ushuhuda wako umenishuhudia mimi. Lakini unapoenda kushuhudia hicho mbele za watu, lazima uanze na Mungu na kusema Mungu ameniponya. Nilienda sehemu fulani. Sasa hapo ndo utakuja sehemu ya pili sasa. Niliingia kwenye channel hii, nikakutana na haya maombi, nikaanza kuyasikiliza. Baada ya siku 2 nikapata kazi. Baada ya siku 2 nikaitwa nilete CV yangu. Baada ya siku 2 nikaona nimepona ule ugonjwa. Baada ya muda nilivyosikiliza nikaona mwili wangu wote umekuwa mwepesi. Kwa hiyo huo ndio utaenda kushuhudia kwamba Mungu ndiye aliyenifanyia. Lakini lazima pia ushuhudie na wapi? Na kwa yule mtu ambaye anasema ni mimi ninafanya hiki, ni Mungu ameniambia nifanye. Je, kina matokeo? Ndio maana zinakuja hapo shuhuda. Alafu Mungu anaendelea kufanya zaidi, kwa sababu mimi ambaye nimeona ya matokeo lazima nirudishe sifa kwa Mungu, lazima nimwambie Mungu fanya zaidi kwa ajili yake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Ninakushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukisikiliza neno la Mungu siku ya leo, na tumeongea sana kuhusiana na El, mkuu wa mbingu na nchi. Yeye ni Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mweza wa yote. Ninaamini leo Mungu amezungumza na wewe sana, naamini Mungu amesema na wewe. Na basi uende ukafanyie kazi kile ambacho Mungu amezungumza na wewe siku ya leo. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana. Ninakuombea sana Mungu afanye jambo kubwa sana kwa ajili yako. Shalom, shalom. Hallelujah.
This is how we fight our battles. This is how we win our battles.
The King of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh. Have respect for your covenant. For the dark places of the earth are full of habitations of cruelty. Some of the things that have happened in your life, you think they just happened. Sometimes they were demonically engineered. But today we call on the God of the armies of the heavens and the earth. Because you came here today, because you came here today, as I sound this alarm, I will blow this trumpet. And as I blow, you are going to say, let God